Tukiachana na taarifa hiyo kutoka mahakamani, kwingineko ni kwamba wasanii wa eneo bunge la Changamwe hii leo wameweza kupata fursa ya kupata nasaha za kisanii ili kuwawezesha kufanikiwa kwenye ulingo huo wa sanaa. Mbunge wa Changamwe Omar Mwinyi amesema kuwa japokuwa vijana wasanii wanakumbwa na changamoto tofauti tofauti kwenye sanaa, mipango ipo ya kuwasaidia na kuwakuza vipaji vyao. Mwanahabari wetu Mwarab Mjasir anatuarifu zaidi.
Kule ambapo hawajui kabisa ni muziki ya nani.
Ni hafla iliyoleta pamoja wasanii wa sanaa tofauti wa eneo bunge la Changamwe kwa madhumuni ya kuwajenga kimawazo, akili na kuwapa nasaha mwafaka kwenye sanaa. Mbunge wa eneo bunge la Changamwe Omar Mwinyi, ambaye alikuwa ameandaa hafla hiyo, amewataka vijana kuchukulia usanii kama kazi ambayo inaweza kuwa tegemeo kuu maishani mwao.
Mziki unaweza kuzalisha chakula na pia vile vile inaweza kuwaendeleza wao katika maisha yao bila kuwa watakuwa na hamu ya kuajiriwa kazi.
John Katana, mwenyekiti wa kundi la The Mushrooms Band na ambaye pia alikuwa akiongoza hafla hiyo, amewataka vijana kuwa na uvumilivu na kujituma katika kukuza talanta zao ili kuhakikisha kuwa wametimiza ndoto zao.
Lazima uwe na malengo kwamba mimi nataka kufanya fani ya muziki inifikishe mahali fulani, na ujifundishe kwa wingi inavyowezekana jinsi ya biashara ya muziki inavyofanyika.
Vilevile, Joseph na Omar waliweza kuwapa nasaha vijana ambao mara nyingi wanajihusisha kwa mambo yasiyosaidia kama vile madawa ya kulevya na mengineyo.
So tuna imani tutakapokuwa tumewapatia fursa kama hizi, tunaweza kuokoa pia katika kuwa watu ambao ni useless na watu ambao watakuwa useful katika society, ambao pia wanaweza kulisha jamii zao na wao pia vile vile kuendesha maisha yao kutokamana na vipawa ambao wanavyo pia vile vile.
Nimeanza kupiga muziki nikiwa miaka 13 mpaka leo niliamua sijavuta sigara, sijakunywa pombe, sijakula miraa. Ni mtu mwenyewe pia unavyojiamulia. Kwa hivyo zile pressure za masaiba wako na watu wa umri wako, pia wewe mwenyewe ukiwa una msimamo ngangari kwamba jambo hili mimi sitafanya, jambo hili sitafanya, inasaidia. Ameshakupa ile talanta, ukimweka katika maisha yako.
Mwarabu Mjasir, Pwani TV, habari za Mwambao.